Asipokuja hapa Judith nitamfuata nyumbani kwake. Nitambadilikia. Hehe. Nakwambia hata amini kama mimi ni Mama Lucas.
Ehe.
Hata amini. Hehe. Nakwambia hata amini.
Ndio mama. Maki yule hakujui kabisa.
Hey.
Ndio. Tena mama, yani usilegeze hata kidogo, hata kidogo.
Femi.
Hawakujui.
Naira, why do you find it so hard to look at me? Why?
Nashindwa tu, mimi bado nina hofu kubwa sana. Kwa sababu sijategemea kama utakuwa wewe Mr. Kaka.
Unajua unanifanya nijisikie vibaya sana. It's as if you're telling me kwamba sifai kuwa na wewe. Is that what you're telling me right now?
Sijui hata nikuelewesheje ili unielewe. Unajua wewe ni mtu ambaye nakuheshimu sana. Kwa hiyo sikuwahi hata kuwaza kama kitatokea hichi kitu ambacho kinatokea sasa.
Naira, na mimi nakuheshimu sana. Okay? Naomba ulijue hilo. Nakuheshimu sana. And that's the reason why you're here.
Nikuulize swali.
I'm all ears.
Kwa nini hukutaka nikujue ukajitambulisha kama ghost?
Dr. Evans, pole. Ningeomba tu uweze kwenda. Mimi na Lucas tutamalizana wenyewe.
Femi, hapana. Nawezaje kuondoka na hali hii? Hmm? Luka, tafadhali ninakusihi. Tulia. Hakuna chochote kabisa kibaya kinachoendelea katikati yetu.
Unajua nyinyi wawili mnadanganyana sana sana, alafu nyinyi hamuelewi kama mnadanganyana. Wewe unijui vizuri wewe, unajua kila siku nakwambia hivi. Nikisema kwamba humu ndani leo atoke mtu utanielewa vizuri? Wewe unijui, ndio maana kila siku unacheza na hisia zangu. Sasa leo utaniambia huyu mpuuzi ni nani na anafanya nini hapa? Leo utasema.
Lucas, mimi sitaki matatizo, tutagombana saa hizi, tafadhali.
Dr. Unajua anajua mimi natania ninachokiongea, haelewi ninachokiongea kwa mimi nakimaanisha. La kwanza unajua uso wangu umechoka na uongo wako, yani hata ngoma za masikio zangu zimechoka kusikia uongo wako. Sasa leo nakwambia hivi, katika watu wote ambao wewe unawajua, kuna mtu usiyemjua ndani ya huyo mtu ambaye wewe unahisi unamjua. Wewe unanifahamu Luka, lakini ndani yangu kuna mtu ambaye humjui na hujaimuona hata siku moja. Sasa leo kukuhakikishia kwamba kuna mtu humjui ndani yangu, huyu hatoki humu ndani leo. Bro, leo humu ndani hutoki. Hutoki.
Stunning first lap.
Tonight of the biggest entertainment show in Africa.
Our tonight.
You want to have a divorce party?
Here comes
Yes, tonight.
Yo, dude, back in? Inside voice. Never wanted any.
Flavors of Africa.
Enjoy your favorite shows anywhere. Download DStv Stream today.
Naira, can I be Very honest with you. I was scared. I was scared if I could have revealed my identity, I would have lost you. Na niliamini iwapo nitajenga mazoea na wewe, labda angeweza kusaidia kukuleta karibu yangu. Hii nafasi nilisubiri muda mrefu sana nayo. Nilitamani sana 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 siku moja ungekuwa this close to me. And there you are.
Wewe muongo bwana.
I knew you would say that. Sijui niseme nini ili uweze kuniamini, lakini Naira, nimekuwa nikikutazama kwa mbali kwa muda mrefu sana, na kitu kimoja tu kilikuwa ni ukuta kati yangu mimi na wewe, familia yako. Nilikuwa namuogopa sana profesa. Nilikuwa nawaza hivi siku angekuja kugundua haya yote, nini ambacho kingekuja kutokea. Lakini ilifika point nikasema to hell with it, na uvua woga wangu. Naira, thank you for coming here. Okay? And I want you to know one thing. Nakupenda Naira. Nakupenda with all my heart. Please, if I can be that person to you, if I can be your person, that will make me the most happiest man in this world. Please, I love you, Naira.
Luka, hatuhitaji kufika kote huko. Hapa kinachohitajika ni hekima na busara tu.
Lucas, sitaki tena vurugu kwenye nyumba yangu. Kama ulivyokuja, ningeomba uondoke.
Hicho kinywa chako kitaanza lini kuniheshimu? Kwa nini unapenda sana kunidharau pamoja na hii nyumba yako? Ni kwa sababu gani? Kwa nini Femi? Eh? Unajua kwa kipindi kifupi sana ambacho nimeishi na wewe, maneno kama pole, samahani na asante vimekuwa ni sehemu ya maisha yangu Femi. Unaelewa hiyo? Ukinikosea mimi ndo ninayesema samahani. Ukiniumiza mimi ndo ninayesema pole. Ukitabasamu ukiwa na furaha na amani, mimi Luka ndo ninayepiga goti kwa Mungu kwa kushukuru kwa kuweza kumpa tabasamu mwanamke wangu. Kila siku hayo maneno matatu ndo yamekuwa sehemu ya maisha yangu, lakini wewe hujali chote hicho. Hujali kwa sababu labda unahisi umenishinda kielimu, kimaisha na mengineyo, si ndio? Unanyanyasa tu hisia zangu kila siku, unapenda kunitesa. Hivi unajua kila siku mimi nakaa najiuliza, wewe Femi ulifuata nini kwenye maisha yangu? Ni nini ambacho ulikuja kwenye maisha yangu? Au ulifuata kwenye maisha yangu kunifanyia hiki ambacho sasa unanifanyia kama hivi, si ndio? Eh? Ndicho ambacho kilikuleta kwenye maisha yangu. Usiniite Lucas, nakuuliza swali, ndicho ambacho kimekuleta kwenye maisha yangu? Wapuuzi wa kila siku. Wapuuzi wa kila siku. Tulia. Tulia. Luka. Wewe kelele.
Unataka kufanya nini?
Kelele. Nakwambia kelele. Kelele nimekwambia Femi. Kelele nakwambia kelele. Unanielewa nikwambia kelele? Leo nipo tayari kwa lolote lile, sawa, mpaka uniambie ukweli, huyu bwana wako anafanya nini? Alafu kumbe siku zote bado unawasiliana na Tony, si ndio? Nakuuliza bado unawasiliana na Tony? Sasa Tony anapigaje simu wakati kama huu? Tony anapigaje simu wakati kama huu? Kwa nini Tony bado anakupigia simu? Kwa nini? Eh?
Luka! Luka! Tafadhali punguza hasira. Mimi ni daktari.
Wake tu, hakuna kingine kinachoendelea katikati yetu.
Tulia wewe, unanielewa nikwambia tulia? Wewe ndio daktari wake, si ndio? Nakuuliza, wewe ndio daktari wake? Sasa leo nataka unieleze ukweli. Femi anaumwa nini na kwa nini kila siku mnamficha? Na msiponiambia ukweli Femi, nakuahidi kwamba leo humu ndani naenda kuandika historia na hakuna mtu yoyote kati yetu sisi watatu atakayeisoma zaidi ya watu wa huko nje. Sawa? Kwa sitaki nifiche chochote. Dokta, narudia tena swali. Femi anaumwa nini na kwa nini kila siku mnanificha?
Ila mi bado najiuliza maswali. Kwa nini mimi? Yaani katika mizunguko yako yote, kazi zako zote, imekuwaje mimi?
Naira, hilo swali ni gumu sana kulijibu kwa sasa hivi. Can we save that for later, please? First thing first, thank you for coming. Nimefurahi sana umefika hapa kwangu, Naira. Nilidhani hutafika. So, what would you prefer to drink?
Oh, mi sihitaji chochote, labda maji tu.
Seriously, maji? How about wine kidogo?
No, sijawahi kutumia kilevi chochote maisha yangu yote.
Come on. Kweli? Are you serious?
Kweli, kwanza dini yangu hairuhusu.
Okay. Sawa. So, anyway, but please, one of these days, jaribu kunywa kidogo. It's good for the health.
No, hapana, siwezi. Maji tu.
Okay. Right away.
Mnakaa kimya, si ndio? Nauliza mnakaa kimya wakati nimeuliza swali. Femi, usicheze na hisia zangu. Nimekwambia niko serious, yani mtu ambaye unamuona hapo hujaimuona. Nitakufanya kitu kibaya. Niambieni ukweli. Femi, niambieni ukweli. Unaelewa? Dokta, ongea ukweli. Ongea ukweli dokta.
Luka, tafadhali nakuomba usifanye hivyo. Nakuomba sana. Femi anaumwa kawaida tu, na mimi ni daktari wake, ninamwangalia afya yake kama ambavyo naangalia afya za watu wengine.
Unajua dokta yako anazidi kuongea uongo. Dokta, dokta, unajua mimi sitanii dokta. Usitanii dokta. Nimekwambia dokta, niambie ukweli, huyu anasumbuliwa na nini?
Dokta, nipo tayari. Ongea ukweli wote. Nadhani leo ni siku sahihi ya kujua ukweli wote. Nimekuruhusu.
Luka, tafadhali, tunaweza tukazungumza pasipo kuvutana?
Hivi unamwona dokta yako kwamba anahisi mimi naimba ngonjera? Unaelewa kwamba mimi sitaki ngonjera zozote hapa, unaelewa? Mwambie dokta yako aongee, mwambie dokta yako aongee. Ongea dokta, mimi sitaki ngonjera, sitaki maneno mengi. Sitaki maneno mengi.
Naomba unisikilize.
Nishakusikiliza sana, nenda kwenye pointi.
Luka,
Mwacha kuita jina langu dokta, ongea.
Femi ana shida kubwa sana na wala sio ndogo, na ndiyo maana hata yeye wakati wote ilimuia vigumu kukueleza. Luka, Femi tangu mmekutana amekuwa akisumbuliwa sana na ugonjwa wa kansa ya damu, blood cancer, ambayo ilishapita kwenye stage 1, stage 2 na sasa kwa bahati mbaya Imefikia kwenye hatua ya mwisho, stage 4, ambapo imekwisha kumtafuna sana. Hivyo kansa hii inapelekea mwili wake kuwa dhaifu na kupoteza uwezo wake wa kufanya kazi kawaida, ambako anahitaji kuwa na uangalizi wa hali ya juu. Vinginevyo kansa ikishafikia hatua kama hii, chochote kinaweza kutokea. Ndio maana hata yeye hakuweza kukuambia ukweli.
Naomba unisamehe kwa kutokuambia ukweli toka siku ya kwanza. Kikweli na ugonjwa huo kwa muda mrefu, na ulipofikia stage ya mwisho, maisha yangu yalielekea ukingoni, Lucas. Na ndio maana ilikuwa vigumu mimi kukwambia. Nilikuwa naumia, Lucas. Naumia.